Hizi taarifa ambazo sisi tunaposti huko TikTok, bwana mkubwa, angeposti Mange, sio Tanzania tungekuwa tunajua pengine na watu baadhi. Yaani Mange anafuatiliwa na watu ambao wengine sijui hata wako kuzimu.
Na mimi ndo nilikuwa nawaambia kwamba wanaorekodi hizi nani clip za Abili zipelekeni kwa Mange basi jamani, eh?
Ndio. Hiyo nadhani hiyo ndio mchango wangu kwa mkubwa ambao mimi naweza nikashuka wapande kwanza waseme watu wengine, ila mimi nilikuwa nakumbushia
Yaani mimi ndo nilikuwa na kazi hapo kwenye kupeleka klipu.
Subiri, subiri kwanza nani, nimekupandisha ule uzime mic ila malize huyo, ndio maana watu wanang'ang'ania kupanda mmoja mmoja kwa sababu hiyo.
hilo.
Malizia Power of Life.
Hapo nadhani mimi bwana mkubwa ndio hilo swala ambalo nilikuwa nataka nikumbushie, kwa sababu kuna siku lilizungumzwa, lakini kuna baadhi ya watu wakaleta hali ya ubishi ubishi, comment zilikuwa nyingi hapa chini, nani kwamba Abili abaki mwenyewe, lakini kwenye uhalisia kama mkubwa kwa Mange ni sehemu salama, lakini tukizungumzia salama yani sehemu salama kiwango ambacho sidhani kama kuna mashaka.
Sana sana sana. Hiyo ngoja nikwambie, hiyo labda ni watoe wasiwasi. Yeye mwenyewe anamtaka sana, ila bado hatujapata namna ya connection, kwa sababu Maria Sarungi na Mange wako pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo Abili na Maria wanaongea kila siku.
Sawa sawa. Sasa basi
Nuruvazi na Mange wanawasiliana na Sativa. Nimeshamwambia Nuruvazi anaweza akamuunganisha. Kuna mambo mengine anaweza akamuunganisha.
kaka mkubwa, mimi naomba nikuombe kitu kimoja. Umejitolea sana kwa maana ya kwamba mwanzoni tulikuwa wote tukiwa kwenye live, pengine baadhi ambazo zilikuwa zimeanzishwa, mpaka ukaguswa ukaamua kufanya hivi, ni kwa maana ya kwamba hili jambo limekuingia na wewe mwenyewe umeshatazama na kutambua kwamba mchango wako ni wa muhimu. Sawa sawa. Hapa wewe ndio unayebeba saizi watu wengi kuliko watu wengine na kuliko live nyingine zozote, kama huko nyuma ilivyokuwepo, kama walikuwa wanachukua kina Love na kina Boke, si ndio? Sasa sisi tunapokuwa tunatoa pengine hoja zetu kwako wewe, maanake tunahitaji wakati mwingine msaada wako wewe. Yaani kuna baadhi ya mambo mengine ukiona yana delay, hakuna sababu ya kuanza kusema Nuruvazi, Nuruvazi nani? Yule ni mtu kama sisi wengine ambaye huwezi jua kiundani wake ana kitu gani.
Basi haina neno, hiyo imepita basi.
Nadhani umeelewa.
Hiyo imepita.
Sisi kaka, tunaomba uende ukafanya hayo mambo, hizo connection fanya wewe, sio utupelekee tena kwa watu wengine.
Haina neno, haina neno hiyo kwa sababu mimi sina mawasiliano naye yule, umeona? Lakini haina neno. Hiyo imeshaisha hiyo. Tutasisitiza maana hata yeye mwenyewe anawasiliana naye. Imeisha hiyo. Karibu nani? We, nani second?
Yaani kaka Sama, pointi ya msingi ni kwamba tunatakiwa kusambaza taarifa kwa wananchi, tujue namna gani tunajumuika wote kwa pamoja ili kuandamana kudai haki zetu. Na watu wengi ambao tuko humu tumepata nguvu ya kuinuka tena. Yaani kama isingekuwa kaka Nabil huenda tusingekuwa hapa. Kwa nini tulikubali mpaka kufikia stage ya kufanya maandamano ya amani? Kwa sababu tulimsikiliza na kwa pointi za msingi tukaona kweli anastahili, maandamano yana uhakika wa kuwa katika hali ya usalama kimataifa, lakini kuna baadhi ya wananchi taarifa hawana, na Mange anaweza akatusapoti kuposti barua za rais za polisi, lakini bado haitoshi kuwaaminisha wale wananchi haya maandamano yatafanyika kwa namna ipi. Nilikuwa na kazia katika hiyo pointi, Mange anapokuwa anaposti taarifa za Nabil, yani isiwe tu kwa maelezo, zipelekwe zile audio total anapokuwa anarekodi, jamani, habari zenu, kuna kijana hivi hivi, msikilizeni. Kwa hiyo pale ndo inakuwa rahisi wananchi kujua ambao pia hawakuwepo. Yaani sio tu ile ikawa maelezo, kwa sababu sisi tulimsikiliza ile total Nabil kwa uelewa zaidi akiwa anaongea, na zichaguliwe zile pointi za msingi ambazo wananchi walikuwa yani walikuwa Nabil anaziongea zile pointi za msingi mpaka sisi tukamuelewa tukakubali kweli tunastahili kuandamana, maana kuna kila sababu ya kuandamana, tuna watu wanaotusimamia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pointi yangu ya msingi, Mange akiwa anaelezea wananchi juu ya kuwapa habari, lazima ziwepo zile taarifa ambazo tayari zilirekodiwa ili wamsikie wale ambao hawakuwahi kumjua. Asilimia kubwa wapo wengi hawamjui Nabil ni nani, hawaelewi, lakini wengine wanajua tu maandamano, lakini wengine huenda watakuwa wanahofia.
Hiyo kuna watu wengine wameshamjua ila wanaleta lugha za kijingajinga, wanasema eti ni mzungu kajifunza Kiswahili.
Umeona? Na unaona live nyingi huko wengine wanamtukana tukana.
Hao ni wazushi tu, ni wa kuwapuuzia. Mimi nawazungumzia wale wananchi ambao wanatamani kumjua lakini hawamjui. Imekuwaje? Ni mtu ambaye anatupambania vipi katika maandamano? Kwa iko kitu ndo cha msingi, lazima ziweke zile taarifa zake ambazo tulianza naye tangia mwanzo.
Hilo ni sawa, lakini na nyie ngoja kwanza. Hilo ni sawa, lakini na nyie kwa mfano hapa mpo 700.
Eh. Mm.
Kuna nani anajiita systematic kama ukienda kwenye nani yake, au kuna mmoja nimeona hapa anajiita LJ sijui LJM, ana maelezo yote ya Nabil kwa njia ya picha nani voice, lakini amerekodi. Nendeni pale, chukua mtu anasambaza. Najua wengi mnaogopa, ukiweka kwenye peji yako unaogopa kutekwa, umeona. Lakini sasa kuna sehemu zingine mnabidi najua kwa mfano ukichukua hii voice yako ukaweka tu na unakaa Bongo, of course maisha yako sio mazuri.
Yes.
Hiyo mimi ninajua. Yaani hapa sana sana mzungumzaji labda Sativa, Hilton nani Hilda, ukipeleka kule kwa Sativa Masarungi ndio watakaozipaisha.
Mm.
Lakini kwa raia wa kawaida ni wachache sana ambaye anaweza kaweka voice ya Abil akawa salama kwa ile nchi yetu. Mimi najua. Kwa hiyo tutafanya hilo la Mange Kimambi. Hilo la Mange Kimambi limeshaisha. Lakini tuliko kwenye mazungumzo kwa sababu kuna siku wamefanya kikao huko na Mama Maria.
Yeah, tumempointi
Sijasema sijawasiliana naye tu vizuri Abil kumhoji kuhusu Mange Kimambi. Lakini kama kufanya mawasiliano tumeshafanya juhudi zote. Kwa sababu ukimpata Maria ina maana Mange anapatikana. Umeona? Sababu wale wanawasiliana.
sahihi. Na tumempointi Mange kwa sababu ni mtu ambaye akiposti taarifa zinasambaa kwa uharaka zaidi, hata wale ambao wako mbali wanahangaika kutumia ma VPN, yani ni rahisi zaidi, na ndio maana tunakazia sana kwa Mange sisi, na ndio maana nimesema kwa sisi wananchi tunastahili pia kuposti na vitu kama hivyo, lakini walio wengi tulikopo Tanzania tunahofia, yani ni hofu ile, unajua kwa ndio maana hivyo sisi wengine tutaweza tu kuposti kwenye status zetu, kwenye nini, kuhofia kulinda hizi akaunti zetu, kusapoti kwenye kutuma link.
Ndio, unajua hata Mange mwenyewe sikiliza sasa. Sikiliza sasa, hebu simama basi kwanza kidogo. Unanisikia au unisikii?
Nimesimama
Maana unaendelea tu, mimi najitahidi hata unisikilizi.
nakusikia.
Nasema hivi kwa sababu hata Mange mwenyewe ana wasiwasi, na yeye Mange mwenyewe naye ni mtu wa mashaka, na yeye anatafutwa tafutwa.
Sawa. Yeah.
Kwa kumpeleka tu Abili tu vup, naye ni ngumu. Ndio maana tumesema kwamba Mama Maria ana uwezo wa kumvuta sasa bana, yeye kuna kijana naye, zile barua unazoziona zinaandikwa ni huyu hapa kijana hivi na hivi. Hiyo ndo tunayofanya sasa hizi. Sasa sijamsikiliza Abili, lakini nitakuja kumsikiliza kama alishawasiliana naye au bado. Kama bado itabidi awasiliane naye sasa. Lakini nilikuwa nataka yani zile voice za Abili kwa nyinyi ambao mnafanyaga challenge, mnatumaga video kwa Mange, jaribuni kama hapa mpo 100, mkituma watu 100 au 200 atajiuliza wao akina nani, mbona wamenitumia wengi? Lazima atakuwa anazirusha. Nyie mliopo hapa, pamoja na kuwa na mimi huku nafanya juhudi ya kumuunganisha naye, na najua kwamba tulishafanya sana hiyo. Sasa sijawasiliana naye tu Abili kutaka kujua, lakini kama kuna kitu tulishawaunganisha, lakini sema mimi sikufuatilia kumuulizia Abili, nitamuulizia. Lakini nakumbuka kama kuna siku lilifanyika hilo, alikuwa na shida naye yeye mwenyewe. Mmeshaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini mmemsikiliza Abili alivyosema, nendeni mkatoe hela zenu kwenye Tigo Pesa. Sijui kuna kitu gani kinakuja huko. Malizia hapo pande mwingine.
Mimi nishamaliza hapo, unaweza tu kunishusha.
Okay, basi haina tatizo, hilo lako limepita. Kwa hiyo na leo nitajaribu kulisisitiza. Hiyo limeshapita. Dakika great God.
Tunamuona Tariq vizuri, ni kuonesha tu namna gani anaona njia kabisa hizi zinamuattract kwenda, kwa sababu opponent
Wewe hauko na sisi. Hauko na sisi, shuka chini.
kwa
Maana mnawasha tu maiki.
Yaani unaweza ukajikuta unafanya ngono hivi hivi kwenye umepandishwa hapo unafanya ngono. Unaweka request alafu unaanza kufanya mambo mengine. Mambo ndio sitakagi.